Halo, habari. Kwa majina naitwa Nasra Hamza. Mimi ni mtaalamu wa tiba lishe pamoja na afya ya uzazi kwa wanawake na wanaume. Najua watu wengi sana wamekuwa wakinifuatilia, lakini leo wewe ambaye unaniangalia siku hii ya leo katika kipindi hiki cha leo, naomba uweze kuungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kitu ambacho nitaenda kukiongelea, kwa sababu naenda kutoa elimu juu ya afya kwa wanawake, wanaume, watu mbalimbali pia. Kwa maana hiyo, ningependa uweze kuungana na mimi mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu nina uhakika na nina imani kubwa sana utaenda kujifunza kitu kikubwa ambacho ulikuwa hukijui, au ulikuwa unakijua kidogo, au ulikuwa hujui sababu ya hilo tatizo ambalo nitaenda kuliongelea hapa. Lakini pia naweza nikaenda kugusa maisha ya watu mbalimbali kwa changamoto ambayo nitaenda kuongelea hapa. Kuna watu wengi sana katika jamii najua hili tatizo linawatesa. Kwa hivyo basi nitaenda kutoa elimu juu ya hii changamoto ambayo nimeiandaa kama mada ya mezani kwetu leo. Naomba uniunge mkono kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Okay. Leo nitaenda kuongelea kisababishi cha ukavu ukeni. Nini ni sababu ya mwanamke kuwa na changamoto ya ukavu ukeni? Wanawake wengi sana wanasumbuliwa na swala la ukavu ukeni. Anakuwa anakosa uteute wakati wa tendo la ndoa. Sasa leo tutaenda kujifunza sababu ya hili tatizo, sababu ya uke wa mwanamke kuwa mkavu. Wewe kijana, wewe binti, kaka, dada ambaye unaniangalia, huenda ukawa na changamoto hii, au una ndugu, jamaa au rafiki ana changamoto hii. Basi usisite kuungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwanza kabisa, uke umeumbwa na mashavu yenye kuta zenye tishu laini sana na kufunikwa na majimaji yenye utelezi ili kusaidia mbegu za kiume kuogelea vizuri wakati wa tendo la ndoa. Kuta zenyewe za tishu laini, hizi kuta zenye tishu laini sana zikisinyaa ndo zinasababisha tatizo la ukavu katika uke wa mwanamke. Lakini hizi kuta zikiwa hazijasinyaa, uke wa mwanamke unakuwa uko na uteute mzuri ambao unahitajika wakati wa tendo la ndoa. Sasa leo tutaenda kuona sababu kwa nini hizi kuta za mwanamke zinakuwa zinasinyaa mpaka mwanamke anakosa ute wakati wa tendo la ndoa, na inampelekea hata kukosa hamu kabisa ya tendo la ndoa au kumpelekea kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa kutokana na ukavu ukeni. Kwanza kabisa, sababu kubwa ambayo inasababisha hizi kuta zenye tishu laini sana kusinyaa ni mfumo mzima wa maisha ambao tunautumia sasa hivi kwa kula vitu ambavyo vina kemikali sumu sana na kula vitu vyenye mafuta na sukari kwa wingi sana. Hiyo ndo sababu ambayo inatutesa watu wengi sana huko nje, ambako inasababisha mwanamke kuwa na uke mkavu katika sehemu zake za siri. Hivyo basi, mzunguko ambao unahitajika, mfumo mzima wa maisha ya chakula ambao unahitajika, tunatakiwa tutumie mfumo wa pembe tatu. Mfumo huo wa pembe tatu tunatakiwa tutumie nafaka kamili kwa 70%, ambako nafaka kamili inamaanisha ngano ambayo haijakobolewa. Kwa mfano mchele wa brown, mkate wa brown au ngano ambayo haijakobolewa kama dona. Kwa hiyo tunatakiwa tule nafaka kamili kwa 70% kwa wingi sana kuliko kitu chochote. Then tunatakiwa tule protini salama kwa 20%, ambako mfano wa protini salama ni nyama nyeupe, kwa mfano nyama ya nguruwe. Na tunatakiwa tule mafuta na sukari kwa 10% tu, ambako ni kwa kiwango kidogo sana. Lakini sasa hivi mtindo wa maisha umebadilika sana. Hiyo pembe tatu ya chakula tumekuwa tumeigeuza. Tunakula mafuta na sukari kwa wingi sana, tunakula protini salama kwa kiasi kidogo sana, na hatuli nafaka kamili kabisa. Hiyo ndo sababu ya maradhi yote ambayo sio ambukizi yanapoanzia hapo, na mojawapo ni hile ambalo naliongelea mezani leo ambalo ni ukavu ukeni. Kutokana na huo ulaji mbovu, ambako hiyo pembe tatu ya kula mafuta na sukari kwa wingi, kula protini kwa kiasi kidogo na kutokula nafaka kamili kabisa, ndio husababisha chanzo cha ukavu ukeni. Lakini Ute huu pia umekuwa ni wa muhimu sana kwa mwanamke kwa sababu umekuwa ni kilainishi cha uke kupunguza msuguano wakati wa tendo la ndoa. Ndio maana yake mwanamke ambaye anakosa huu uteute wakati wa tendo la ndoa hawezi kulifurahia tendo, kwa sababu ule ute unakuwa ni kilainishi katika tendo la ndoa, anakuwa anapata hamasa ya kuendelea na hilo tukio. Okay. Kwa hiyo ute ni kilainishi cha uke, ni kilainishi katika uke kupunguza msuguano wakati wa tendo la ndoa. Ute una umuhimu mkubwa sana katika tendo la ndoa kwa sababu mtu ambaye anapata uteute wakati wa tendo la ndoa kuna faida nyingi sana ambazo anazipata. Hawezi kupata michubuko wakati wa tendo la ndoa, lakini pia ni ngumu sana kwake yeye kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, na pia ni ngumu sana kwake yeye kupata maambukizi ya magonjwa mbalimbali kupitia mchubuko wakati wa tendo la ndoa. Hivyo basi ni muhimu sana kila mwanamke ambaye anashiriki tendo la ndoa kuwa na ute wa kutosha katika tendo la ndoa, kwa sababu kukosa ute huu pia kuna madhara makubwa sana, na mojawapo ya madhara ni kukosa hamu ya tendo la ndoa kabisa. Kwa sababu gani? Mtu ambaye anakosa ute wakati wa tendo la ndoa au anakuwa na uke mkavu hawezi kulifurahia tendo, kwa sababu anakuwa anatumia nguvu nyingi sana kujilazimisha kufanya lilo tukio. Hivyo inampelekea michubuko na maumivu sana wakati wa tendo la ndoa au wakati wa kujamiana, anakuwa halifurahii lile tendo, anakuwa hayupo comfortable na kile kitu anachokifanya. Lakini pia inasababisha mtu kuvunja mahusiano kwa sababu wengine wanashindwa kuivumilia hiyo hali. Kwa hiyo ni sababu pia ambayo mahusiano mengi sana yanaweza yakasababishwa na hii sababu ya kuvunjika. Lakini pia inasababisha michubuko kwa mwanamke katika misuguano wakati wa kujamiana. Lakini pia ningependa kuzungumzia jinsi ya kuepuka hili tatizo. Njia mojawapo ambayo mtu mwenye ukavu ukeni anaweza akaepuka ni kujizuia kutumia vilainishi kama vile mafuta na mate. Mate sio mazuri wala mafuta sio mazuri kwa sababu mate yana bakteria. Kwa hiyo mtu ambako anatumia kilainishi cha mate, kwanza anapata infection ya bakteria na pia inaweza kumsababishia ukavu ukeni. Lakini pia mafuta yana kemikali sumu. Hivyo anavyotumia mafuta wakati wa tendo, ili zile kemikali ambazo zipo ndani ya mafuta anavyozitumia kwenye sehemu zake za siri, na sehemu za siri ziko very sensitive. Kwa hiyo inaweza ikamletea yeye infection au matatizo ya kansa na vitu kama hivyo. Na njia mojawapo nitaenda kusema njia ambazo mtu anatakiwa kujizuia au mtu anatakiwa kuzizingatia aweze kuepukana na hii changamoto. Njia mojawapo kabisa ambayo ni ya muhimu, ambayo wewe unanisikiliza leo, wewe unanifuatilia leo, inatakiwa kila mtu aizingatie, ni njia ya mfumo mzima wa maisha yako, ndio utabadilisha hii hali. Mfano, kula vitu vya asili na sio vya kemikali sumu wala vya mafuta na sukari. Inatakiwa mtu ule mlo kamili, ufuatishe food pyramid ambayo nimeweza kuielezea mwanzo, engo tatu ya chakula. Usipende kutumia mafuta na sukari kwa wingi. Usipende kutumia protini kwa kiasi kidogo na ukaacha kutumia nafaka kabisa. Unatakiwa ule nafaka kamili kwa wingi sana, ule protini salama kwa kiasi cha kawaida na ule mafuta na sukari kwa kiasi kidogo sana. Hii ni njia ambayo ni ya muhimu sana katika mzunguko wetu wa maisha wa sasa hivi. Lakini pia njia ya muhimu kabisa, tuna virutubisho vya asili ambavyo vimetengenezwa kwa mboga mboga pamoja na matunda ili kuleta uteute wakati wa tendo la ndoa. Virutubisho hivyo havina kemikali sumu ya aina yoyote, lakini pia vinaenda kutibu kuanzia kwenye chanzo la tatizo. Wewe ambaye ni muhanga wa hili tatizo, usiogope kuelezea shida yako, usiogope kunitafuta leo kuniambia changamoto ya hili tatizo lako, kwa sababu ina madhara makubwa sana na madhara yake nimeshaweza kuyaelezea hapo nyuma kama nilivyoyaelezea mwanzo. Hivyo basi unatakiwa unitafute ili uweze kuniambia shida yako ili niweze kukupa suluhisho la kudumu, suluhisho la moja kwa moja kuanzia kwenye chanzo la tatizo kwa kutumia virutubisho vya asili ambavyo vinapatikana kutoka kwangu.
Unaweza kunitafuta kupitia simu namba 0713193801 au unaweza kunitafuta WhatsApp kupitia 0713193801. Nikwambie tu wewe ambaye una hili tatizo au una ndugu jamaa rafiki ana hili tatizo, usiogope kunitafuta kwa sababu ya gharama. Usiogope kunitafuta kwa sababu unahofia bei. Nikwambie kwamba mimi nipo hapa kugusa maisha ya watu. Niko hapa kuwasaidia watu ambao wanateseka na tatizo lolote lile ambalo ni la afya. Niko hapa kumsaidia kila mmoja ambaye ana changamoto ya afya kwa kumpa kitu ambacho kilicho bora zaidi na kumpa kitu ambacho hatojutia kukutana na mimi au hatojutia kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usiogope gharama, jiamini, nitafute, nitaweza kukusaidia, nitakupa kitu ambacho kitakupa matokeo ndani ya siku 3 na kitu ambacho kitakupa tiba ya moja kwa moja. Asanteni sana kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho.